Alhamisi ya Novemba 4 mwaka huu, nchi ya Ethiopia iliadhimisha mwaka mmoja tangu kutokea kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, nikimaanisha serikali kuu chini yake Abiy Ahmed, waziri mkuu huyu wa nchi hiyo, pia dhidi ya waasi kutoka jimbo la Tigray, wenyewe wanajiita TPLF. Mgogoro huu sasa umekuwa mkubwa sana na tayari Umoja wa Mataifa umeshaanza kuingilia kati ukitoa kauli kwamba si vizuri nchi hii ikaendelea na mapigano hayo, huku mamia kwa maelfu ya Waethiopia wakiwa katika hatari kubwa sana ya kukabiliwa na ukame. Tunaliangalia hilo kwa kina hii leo hapa studioni nikiwa naye mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia Godwin Gonde. Godwin, karibu sana.
Asante Moto.
Ni faraja sana kuwa nawe katika CHEKECHE hii leo.
Asante.
Karibu sana. Hii ni CHEKECHE na jina langu ni Moses Mohamed. Godwin, moja kwa moja tuanze kuiangazia hii Ethiopia na kile ambacho kinachoendelea. Siku za karibuni hizi waasi wa TPLF, lakini waasi wengine kutoka katika kundi la Oromo Liberation Front wameamua kuungana na lengo lao ni kumpindua ama kumwondoa madarakani Abiy Ahmed na serikali yake. Hii tafsiri yake ni nini hasa katika mustakabali mzima wa nchi ya Ethiopia?
Ethiopia ni nchi kubwa na yenye watu wengi, lakini mgawanyo wa makabila na mgawanyo wake wa tuseme geographical au wa kijiografia umepelekea baadhi ya makundi ya waasi kama hayo ambayo umeyataja kutaka kujitenga au kutafuta uhuru kamili wa ndani. Na baada ya waziri mkuu Abiy Ahmed kutumia nguvu nyingi sana kupambana nao, inaonekana kwamba nguvu ile iliweza kuwaunganisha haya makundi ya waasi, na sasa wameweza kutengeneza kitu cha pamoja kuweza tunaita counter ya kile ambacho kilifanywa mara ya kwanza na waziri mkuu. Kwa hiyo lengo lao kwanza kuu ni kumuondoa madarakani, lakini vile vile kuifurusha na serikali yake moja kwa moja. Na lengo lao la awali ambao walikuwa nalo ni la eneo la Tigray kujitenga na kupata mamlaka kamili ya ndani. Kwa hiyo ni mgogoro ambao Umoja wa Mataifa kama ulivyoelezea umeingilia kati, lakini na nchi za Kiafrika vile vile, kwa sababu kama hawezi kufanya hivyo basi unaweza uka escalate au ukakua na kuleta madhara makubwa zaidi.
Pengine watu wangekuwa wanajaribu kujiuliza kwamba Abiy Ahmed yeye ni mtu wa Oromo kiukabila, kiukoo, na pengine labda hili halikudhaniwa kwamba lingeweza kutokea katika huu muunganiko wa TPLF na watu wa Oromo, kwa sababu tu madai ya watu wa Oromo zamani ilikuwa ni kwamba serikali za awali ziliwapa nafasi kubwa sana wa Tigray, na sasa hivi imerudi kwamba wa Tigray wanafikiri kwamba watu wa Oromo wamepewa nafasi kubwa sana. Kwa nini inatokea vikundi vya nje sasa vinakubali kuungana kutoka katika makabila haya ambayo ni kinzani kabisa?
Sasa hapa shida kubwa inakuwa ni waziri mkuu. Yaani wao haya makabila ya Oromo na watu wa Tigray wamekuwa na historia ndefu sana ya kutokuelewana au ya kugombania madaraka kwenye nchi ile, na imeonekana kwamba mtu wa kabila fulani anapochukua madaraka basi amekuwa akiwapendelea watu wa kabila lake na kuwakandamiza wengine, na jambo ambalo limekuwa tofauti sana kwa huyu waziri mkuu. Yeye amekuwa mtu ambaye ametamani sana madaraka kufanyika kwenye federation, kufanyika kwenye shirikisho ile zaidi ya kuwa na ukabila.
Shirikisho.
Kwa hiyo hata watu wa kabila lake wanamuona kama si mwenzao moja kwa moja. Kwa hiyo hii kidogo inampa sifa binafsi kama kiongozi wa nchi, lakini kwa makabila sasa kupata support ya kabila lake imekuwa ni ngumu kidogo, na ndio maana anaonekana siasa za nchi yake na yeye wamekuwa na watu tofauti. Kwa hiyo mataifa ya nje yanamtambua, na ndio maana hata ameshinda tuzo ya amani, kwa sababu amekuwa akifikiria kuwaunganisha wananchi zaidi ya kuwagawanya, lakini wao wanakataa na kuona kwamba sasa yeye ndio kikwazo cha mustakabali mzima wa nchi hiyo, na ndio maana wamejipanga katika kuhakikisha kwamba wanamtoa. Na haya makabila Moze, kama ambavyo tumeelezea mwanzo, yenyewe kuungana inaonyesha kwamba yana nguvu, na yeye sasa nguvu yake inabaki kwa raia wengine wa Ethiopia ambao wako tayari kuungana naye na majeshi yake, jeshi la serikali. Lakini tumeona pia amewaita wanajeshi ambao tayari wameshastaafu kurudi jeshini. Sasa ndio nguvu yake pekee, kwamba yeye lengo lake ni kuunganisha watu zaidi ya kuwabomoa.
Umezungumzia yeye kuwaita wanajeshi wastaafu warudi jeshini, lakini pia umezungumzia kwamba nguvu yake kubwa ni raia wengine. Hii pia inatokana ama tuseme inaendana na ile kauli aliyotoka kuitoa siku za karibuni, ambayo pia mtandao wa kijamii wa Facebook iliamua kuiondoa video ambayo alikuwa anatangaza kwamba anawataka watu kutoka katika mji mkuu wa Addis Ababa kushika silaha zozote watakazoweza ili kuweza kukabiliana na adui. Tafsiri ya kauli hii ni nini hasa? Abiy Ahmed anafikiri kwamba sasa ameshashindwa vita dhidi ya TPLF pamoja na Waoromo wenzake ambao ni waasi, ama ni nini hasa tafsiri ya kauli hii?
Wengi wametafsiri kama ni kauli ya kichochezi, lakini vile vile kauli ambayo haikutegemewa kwa mtu ambaye ni mshindi wa tuzo ya amani. Na kwa kushinda tuzo ya amani, ukumbuke tuzo hii aliishinda kwa kumaliza mgogoro na Eritrea.
Na Eritrea.
Sasa kwa kuambia wananchi washike silaha aina yoyote kukabiliana na uasi, manake anaona kwamba hawezi kupata sapoti kutoka kwa watu wa kwake, lakini kwa sababu waasi wako takriban kilomita 300 kutoka mji mkuu wa Addis na wana advance, wana nguvu, wanaendelea kusogea, manake ni kitisho kikubwa sana. Sasa anafanya nini? Manake wao wameamua kutumia nguvu za kijeshi kwa sababu Waziri Mkuu Abiy Ahmed ameonyesha kwamba anaweza kutumia nguvu hizo, na kwa kuita wananchi washike silaha, manake ni kauli ambayo unaweza kutafsiri ni ya kichochezi, lakini vile vile ni kauli unaweza kusema ya kuleta umoja, kuonesha kwamba wananchi, ili swala la vita dhidi ya uasi sio la jeshi peke yake. Ni swala la wananchi kwa pamoja kuungana, na ndio maana kuna ambao wanaandikishwa jeshini sasa hivi kuita wanajeshi wastaafu kuungana, lakini lengo kubwa ni kuwa na nguvu ambayo ni kinzani ambayo itaweza kuzuia uasi, kwa sababu wakiweza Watigrei kuchukua kuiangusha serikali, maanake wanaweza kujitangazia uhuru kwenye eneo lao. Maanake majimbo mengine ambayo nayo yana hali ya kufikiria kufanya hiyo nationalism au hali ya utaifa, nao wanaweza kujitenga na nchi ile ikaparaganyika, jambo ambalo waziri mkuu hayuko tayari litokee mikononi mwake.
Jambo hili Abiy Ahmed Ali hataki litokee mikononi mwake, lakini umetuambia kwamba tayari waasi hao wako karibu takriban kilomita 300 kufika katika mji mkuu wa Addis. Wakati huo huo wakionekana kwamba wana nguvu zaidi. Iwapo itatokea kwamba wakaipindua serikali ya Abiy Ahmed, unafikiri kwamba Watigray wanaweza wakatangaza kujitenga wao kama wao kama ilivyokuwa kwa Eritrea? Na vipi kuhusiana na wale wa Oromo ambao wameungana na wao?
Mara nyingi falsafa hizi kisiasa za kupindua serikali na nini zinakuwa zina shida, kwa sababu waasi sasa hivi wameungana kwa sababu wana common enemy, wanaye adui mmoja ambaye yuko mbele yao, naye ni Abiy Ahmed na serikali yake.
Abiy Ahmed.
Sasa wakiweza kufanikiwa, kwa mfano wakamwangusha kutoka madarakani na serikali yake, manake ninachokiona ni wao kwanza kugombania yale madaraka, nani sasa atashika madaraka yale? Na kwa sababu sasa hivi kinachounganisha ni adui mmoja, wao bado wana interest tofauti. Waoromo wana interest zao peke yao na Watigrei wana interest zao tofauti. Kwa hiyo watakapoweza kumtoa adui yao, bado hawa si kitu kimoja, ni wahasimu ambao wamekuwepo pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo naona kama azma yao itatimia, mgogoro unaendelea utaweza kuwa mkubwa zaidi kuliko mgogoro ambao tunaofikiria, kwa sababu nchi inaweza ikagawanyika kwenye vipande viwili au zaidi kutokana na falsafa na itikadi za haya makundi ya waasi.
Nchi inaweza ikagawanyika katika vipande viwili ama vipande vingi zaidi kutokana na watu ambao wanashirikiana sasa hivi kwenye kutaka kuiangusha serikali ya Abiy Ahmed. Gonde, tukitazama Ethiopia, ukitazama katika ramani ya Afrika, inapakana na nchi ya Eritrea na Djibouti katika upande wake wa kaskazini, Sudan katika upande wake wa magharibi, Somalia katika upande wake wa mashariki na kusini inapakana na Kenya. Huu mgogoro unaoendelea hivi sasa ni kwa kiasi gani unawezekana ukawa ni hatari kwa nchi jirani hizi, na ikizingatiwa kwamba kwa mfano hivi sasa tunavyozungumza nchi ya Sudani na yenyewe iko katika mgogoro kama huu, ingawa wenyewe pengine haujafikia katika hatua kama hii?
Ethiopia kwa jiografia yake, nadhani aina ya majirani zake wengi wana migogoro ya ndani na hata kihistoria wamekuwa na migogoro. Sasa inapakana na nchi kama hiyo Djibouti, nchi kama Eritrea, nchi kama Somalia, Sudani yenyewe. Hizi ni nchi ambazo zimekuwa na migogoro ya muda mrefu, na Ethiopia ilikuwa walau ndio nchi ambayo ilikuwa imetengamaa yenye nguvu kiuchumi hata kijeshi, na ilikuwa ndio ina provide tuseme ulinzi na mwelekeo kwa ukanda huo, lakini sasa imeingia kwenye uasi wa ndani. Sasa nchi inapoingia kwenye uasi inakuwa na athari nyingi, kwa sababu na hiyo itaenda hadi kwa nchi ambazo ziko mbali kidogo, kwa sababu Mnapokuwa kwenye vurugu, mnapoingia kwenye machafuko, manake serikali ina concentrate kwenye mgogoro ule au inakuwa inaiangalia zaidi ile migogoro, na maeneo mengine ya nchi yanakuwa ni wazi, manake kupenya kwa silaha, madawa, biashara haramu zinaweza zikafanyika hivyo. Lakini hii falsafa ya mapinduzi tunaona kwamba Sudani ndicho kilichotokea juzi. Sasa hivi waasi wana advance kwenda, huenda wakafanikiwa mawazo yao. Manake kama itatokea hivyo, manake tunaenda kupata tena nchi nyingine ambayo itakuwa ni nchi tunasema ina political instability au ina hali ya kisiasa ambayo haijatengamaa. Sasa tunaenda kuongeza tatizo lingine, kwa sababu tayari tunayo tatizo Sudani, tuna tatizo Somalia. Eritrea nayo ina tatizo sasa la kidemokrasia kubwa sana tangu wao walivyojitenga kutoka Ethiopia mpaka sasa hivi wamekuwa ni nchi ambayo watu wake wamekuwa wakitafuta sana demokrasia. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza ukanda fulani ambao ni wa pembe mwa Afrika ambao utakuwa ni mgumu kidogo na agents of conflict au panapotokea mgogoro, Moses, kuna watu ambao wanafaidika na migogoro hii. Sasa hawa watu makundi kama wanauza silaha, wanaosafirisha binadamu, watu wa madawa, wanaosafirisha, wanaotakasa fedha, wanaweza kuongezeka maradufu na wakaharibu uchumi wa ukanda huo, lakini wanaweza kuadvance hadi kusogea kwenye nchi hata za kwetu hizi ambazo ziko mbali na Ethiopia.
Katika kuzungumzia kwa advance katika nchi mpaka za kwetu, unafikiri kwamba kwa migogoro ya aina hii pengine makundi kama El-Shabaab, makundi mengine yote yanayoitwa kama makundi ya kigaidi yanakuwa yana nafasi kiasi gani kutumia fursa kama hizi kujitanua zaidi katika malengo yao na pengine kutapakaa mbali zaidi?
Kwenye mgogoro wowote tunao watu tunaita peace spoilers au waharibifu wa amani. Wao wanapenda kuharibu kwa sababu mgogoro unapokuwepo kwao ndio wanafaidika. Na waasi na magaidi, mgogoro kwao ni jambo la heri na ni jambo jema sana, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo wanaweza waka recruit, wakaweza kupata watu, wanaweza kuweza kupata silaha, wanaweza kupata fedha, lakini wanaweza kujustify pia misaada kutoka kwa nchi ambazo zinatazama maeneo kama yale. Sasa kwa makundi mfano Al-Shabaab, wanapopata nchi ambayo ni tunaita fragile state, nchi dhaifu, au wakapata nchi ambayo ina instability, ambayo imedhoofika kisiasa, manake ni rahisi kwao kuweza kupenyeza ajenda zao, ni rahisi kwao kuweza kuoperate, kwa sababu vyombo vile ambavyo vya ulinzi na usalama vya nchi husika vinakosa nguvu na uwezo wa kupambana navyo kwa wakati huo, kwa sababu kama ni magaidi, manake nchi itakuwa inapambana na waasi, manake magaidi wanaweza kufanya operation zao, na kama ni magaidi, manake nchi itakuwa inapambana na magaidi na waasi wanaweza kutumia ground ile kuweza kufanya operation zao. Kwa hiyo ni makundi mawili tofauti ambayo yanafaidika na migogoro.
Haya, tuko hapa, niko naye hapa, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia hapa nchini, Godwin Gonde. Nikukumbushe kwamba huu mgogoro tunaotazama wa Ethiopia, chanzo chake ni lini hasa? Tarehe 4 mwezi Novemba mwaka 2020, Abiy Ahmed, waziri mkuu huyu wa nchi ya Ethiopia, yeye aliamua kupeleka majeshi kwenda kuwapigana na TPLF baada ya kutokea madai kwamba kundi hilo la TPLF limevamia kambi za jeshi na kufanya mashambulizi. Kisha tarehe 28 ya mwezi Novemba mwaka huo huo 2020, Abiy Ahmed akatangaza kwamba operation ya kupambana na TPLF imemalizika na wamepata ushindi. Kama haijatosha, tarehe 29 mwezi Juni mwaka 2021, TPLF ikakamata sehemu muhimu kabisa ya mji wa Mekele ambayo ni kitovu cha eneo la Tigray, wakisema kwamba sasa wenyewe wameshaushikilia huo mji muhimu kabisa. Julai 13 mpaka 19 mwaka 2021, TPLF ikaelekea katika mji wa Amhara pamoja na Afar, huku kote ikajitangazia kwamba imepata ushindi. Na ilipofika Oktoba 11 mwaka huu wa 2021, Abiy Ahmed akatangaza sasa kuwepo na mapigano ya ardhini baina ya jeshi la serikali dhidi ya kundi la TPLF. Na Novemba mosi mwaka huu waasi wa kundi la Tigray wakatangaza kwamba wamekamata miji mikubwa miwili ambayo inaelekea moja kwa moja iko katika njia ya moja kwa moja kuelekea katika mji mkuu wa Addis Ababa. Lakini hata hivyo serikali yake Abiy Ahmed imekanusha kushikiliwa kwa miji hiyo miwili muhimu kabisa. Gonde, tuangalie sasa kuhusiana na athari ambazo zinawapata wa Ethiopia. Tunawazungumzia raia wa kawaida kabisa. Tayari maelfu ya watu wameshapoteza maisha, na kupoteza maisha si tu kwa sababu ya mauaji, lakini pia imetokea pia kutokana na njaa ambayo inaikabili Maeneo kadhaa kadhaa ya Ethiopia. Hili nyinyi kama wachambuzi wa masuala ya diplomasia mnalitazamaje?
Kuna haja ya intervention ya haraka ya wanadiplomasia au kuingilia kati kwa wanadiplomasia katika kuhakikisha kwamba mgogoro huu unakwisha. Kosa tayari alishalifanya Rais Waziri Mkuu Ahmed kwa kutumia nguvu nyingi sana za kijeshi, kwa sababu watu walimshauri sana mara ya kwanza kwamba asitumie sana nguvu za kijeshi katika kupambana na uasi ule wa Tigray.
Abiy Ahmed
Na athari yake ni hii, kwa sababu unaweza ukatumia nguvu kupita kiasi badala ya kuwasambaratisha ukawaunganisha wale watu, na ndicho ambacho tunakiona kimetokea sasa hivi. Sasa inamlazimu kutafuta kujikusanya kuweza kupambana nao kwa vita ambayo ingeweza kuepukika kama angeweza kuongea. Kwa hiyo raia wa chini na raia wa kawaida anaathirika, na ni jukumu sasa la jumuiya ya kimataifa kuchip in au kufanya intervention ambayo itaweza kuzuia. Na intervention hii inafanyika kwa makubaliano kabla ya kuja kufanya maridhiano huko baadaye. Kwa makubaliano haya yanaweza kufanywa kwa kutumia Umoja wa Afrika, kwa kuweza kutumia labda IGAD au kutumia UN yenyewe kwa kutumia Security Council. Wao kwanza wanalaani kinachoendelea pale. Na athari ambazo tunasema raia wanaweza kuzipata ni athari za kawaida kabisa ambazo kwenye mgogoro wote, Moses, zinatokea. Sasa kwa sababu watu hawafanyi shughuli za uchumi sasa hivi. Watu hawawezi kwenda mashambani kulima kwa sababu usalama wao uko mashakani, uko una shida.
uko hatarini.
Na baada ya tangazo la waziri mkuu wao, mfano watu wanaokaa Addis Ababa pale ni sehemu kubwa ya biashara. Watu wengi hawalimi pale, wanategemea kufanya biashara, manake security alert iko kubwa sana, yani swala la usalama au warning au tunasema tahadhari ya kiusalama iko juu zaidi, manake watu wengi wanakimbia mji huo. Tunaona mataifa ya nje kama Marekani tayari inaanza kuevacuate, kuondoa raia zake kwenye mji huo, manake si sehemu salama. Kwa maana hiyo manake raia wa chini ambaye hana elimu yoyote au uwezo wote wa kijeshi, yeye manake yuko hatarini. Sasa kama jumuiya ya kimataifa haijafikiria kufanya juhudi za mapema sana za intervention, kuingilia pale tuseme kidiplomasia kwanza, maanake ndio njia ya haraka na ya umuhimu kuweza kuhakikisha kwamba waziri mkuu pamoja na waasi wanakaa kwenye meza ya pamoja kuzungumza, maanake hali mbaya zaidi ya kijamii inaweza kutokea kwenye nchi hiyo.
Unafikiri kwamba Godwin Gonde, Ethiopia sasa inaenda kuingia katika machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, ukiacha tu kwamba haya makundi mawili ya TPLF na Oromo ambayo yameungana kupigana dhidi ya serikali, pengine sasa nchi nzima huenda ikadumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe iwapo hizo interventions ama kule kuingia kwa jumuiya za kimataifa kunusuru hali hiyo kutachelewa kuchukuliwa hatua?
Nadhani muda ndio utaweza kutupa jibu, kwa sababu tayari ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa ambapo operations zimeweza kufanyika, tumeona development, maendeleo ya mgogoro huo, kwa sababu palikuwa na hali ya ukimya ambayo ilikaa kwa muda mrefu mpaka kama ambavyo umetuelezea kwenye tarehe hizo tajwa, mpaka waziri mkuu alipojitangazia ushindi, watu waliamini kwamba ameweza kudhibiti vikosi hivyo, lakini ukiangalia kwenye mgogoro hawa wa Tigray na hawa wa Oromo wanapata wapi jeuri ya kufanya hivyo?
Naam.
Manake kuna mkono wa nchi nyingine ambazo ni nchi adui kwa Ethiopia ambazo zitakuwa zinawasaidia, na kwa kuwasaidia huku manake wana fuel, wanauendelea kuongezea moto, kuchochea mgogoro huu ambao uko pale.
Kuchochea.
Kwa hiyo wasidhani kwamba wakishinda au wakifanikiwa hilo basi ndio amani ya kudumu itapatikana. Kuna haja ya hiyo intervention ifanyike mapema, kwa sababu jeshi nalo halitakubali kushindwa kirahisi namna hiyo, kwa sababu lenyewe ni jeshi moja kati ya majeshi yenye nguvu kwenye ukanda huo. Ethiopia jeshi lake lina nguvu. Sasa kwa kugawanyika kwake kwamba kuna wapiganaji ambao wako jeshini ambao ni watu wa asili ya Oromo, sasa itawabidi wapigane na waasi ambao ni kabila lao, au watu wa Tigray ambao wako kwenye jeshi la serikali, itawalazimu kupigana na uasi. Kwa hiyo kuna kidogo kuna kuwa na shida namna hiyo. Ndio maana nguvu za kijeshi pekee haziwezi kutosha kuweza kumaliza mgogoro huo, isipokuwa nguvu za kidiplomasia ambazo zitawafanya hawa watu kuridhiana, au ikimlazimu sana waziri mkuu ku step down kwa sababu ya tunasema kwa sababu za kiutu, kujali mustakabali wa nchi na mustakabali wa amani ya ukanda ule, anaweza ku step down na kuingiza hiyo transition. Ni kazi ya wanadiplomasia kuweza kufanya hayo yatokee.
Tafsiri yake ni kwamba Godwin, kauli tupu ambayo imetolewa na Umoja wa Mataifa hivi karibuni kwamba sasa Makundi yote mawili ambayo yanahusika katika mapigano nchini Ethiopia yaache kupigana ili watu waweze kukaa mezani na kuyazungumza yale ambayo yanatofautisha. Kauli hii tupu tu peke yake inaweza ikafanya chochote
Kwanza intervention ya kwanza ni kutoa tamko, sababu hamwezi tu kuanza kupeleka majeshi kwamba mnaenda kufanya peacekeeping. La kwanza lazima mtoe tamko kuonesha msimamo wenu ni upi. Kwa hiyo mnaziita pande mbili kuweza kuweka silaha chini, ceasefire, ili kuweza kujadili na kama zitawasikiliza manake mmeweza kufanikiwa kwenye hilo.
ambalo tayari wameshakataa.
Tayari lazima watoe tamko kwanza.
UN imetoa tamko na tayari upande wa Abiy Ahmed umeshakataa, lakini pia upande wa waasi na wenyewe pia wamesema kwamba hawana wakati huo wa kukaa kujadili haya.
Ni kawaida hiyo, kwa sababu situation iko alarming, huwa inapokuwa juu kila mtu anaonyesha kwamba hawezi ku back up, hawezi kurudi chini. Lakini procedures ziko, yani kwenye kusuluhisha mgogoro Moses, zipo procedures. Kutoa tamko, baada ya kutoa tamko watakuwa na vichwa ngumu, wataendelea kupigana, labda kama hali ya raia itaendelea kuzuiwa pale, kuna other procedures mpaka military intervention inaweza ikafanyika, mpaka tengenezwa labda vikosi vya umoja wa Umoja wa Mataifa au hata vya African Union kuweza kuintervene kuweza ku cool situation. Hiyo ni hatua ya mbele zaidi, lakini mbinyo unaweza kufanyika katika njia nyingi, hata vikwazo, kwa sababu waasi wanapoonyesha uasi manake wanatambuliwa nao kimataifa kwamba hawa ni waasi na wanakuwa na sababu ya kufanya uasi huo. Kisheria za kimataifa inawatambua, na ndio maana kama watakiuka sheria za kimataifa juu ya utu na kufanya uhalifu wa kivita, manake ni waasi na serikali wote wanaweza kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo intervention imeanza kufanyika na kama watashindwa kumaliza hiyo situation, manake mbinyo unaweza kufanywa kwa pande zote mbili.
Zote mbili. Kufungwa kwa balozi. Wiki chache zilizopita Abiy Ahmed alitangaza kwamba balozi nyingi za kimataifa kutoka katika mji mkuu wa Addis Ababa zifungwe, na tayari balozi 31 zimefungwa, zikiwemo balozi kuu lakini pia zile balozi ndogo zote zimefungwa. Hili linatafsirika vipi katika uwanja wa diplomasia?
Manake anapoziomba nchi zifunge balozi zao, manake anaelezea wazi atashindwa kugarantii usalama wao, kwa sababu mnapokuwa na balozi zenu, ile ni mission ambayo mmeituma pale, na ulinzi na usalama balozi zile, host state inahusika sana katika kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu utakaotokea pale. Kwa anavyoomba mfunge, manake garantii ya yeye kuzipa ulinzi itakuwa iko chini, manake mtakapoamua kuendelea kufanya cooperate baada ya tangazo lake, manake mmeamua kuchukua dhamana ninyi wenyewe ya kufanya hivyo.
Dhamana.
Na huenda pia ni moja mkakati vile vile kwamba nguvu itakayotumika kupambana na waasi kama watajaribu kuingia kwenye mji wa Addis Ababa, manake huenda ikawa kubwa na athari zake zikaweza kuathiri hadi wale ambao hawahusiki. Kwa hiyo evacuation au kuweza kuondoa watu ni jambo la msingi, kwa sababu ule ni mgogoro wa ndani, na kwenye mgogoro wa ndani balozi haziruhusiwi kuweza kuingilia. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba kutoa matamko tu ya kuomba mgogoro uweze kumalizwa na nini ili uhusiano uendelezwe, lakini wao kuingilia moja kwa moja sio jukumu la balozi hizo ambazo ziko kwenye mji mkuu husika.
Tunaendelea kuiangazia hapa mgogoro wa Ethiopia ambapo serikali ya nchi hiyo inaendelea kupambana na makundi mawili ya waasi matatu kimsingi ambayo yameungana, ikiwemo kundi la TPLF kutoka jimbo la Tigray, lakini pia kundi jingine la waasi wa msituni ambalo linaitwa Oromo Liberation Front, ambayo kwa pamoja yameungana ili kukabiliana na serikali ya kiongozi Abiy Ahmed, wakimtaka aondoke madarakani kwa sababu ameshindwa kuiongoza nchi hiyo. Niko naye hapa Godwin Gonde, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia hapa nchini, tukiendelea kuangazia mgogoro huo. Gonde, umezungumza mwanzo kuhusiana na wachochezi wa migogoro, kwa namna ambavyo ramani ya nchi ya Ethiopia ilivyo na hali ya mambo namna ilivyo, silaha na vitu vingine vinapatikanaje kwa hawa waasi?
Unapatikana vipi?
Vinapatikanaje?
Panapokuwa na mgogoro Moses, kunakuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza tunaita ni peacemakers, wanaotafuta amani, wanaopenda amani, na hawa ni wale wanaoathirika moja kwa moja, au makundi ya kidini, au tunasema wale ambao nchi maskini ambayo mgogoro, tukiwa nchi kama Kongo, serikali inaathirika na mgogoro, kwa hiyo ingetamani mgogoro ule uishe iweze kuongoza vizuri. Lakini tunao wale mapeace opportunist, wale ambao mgogoro unapokuwepo Unawafaidisha lakini unawaumiza vile vile. Hawa ni kama wanadiplomasia, wao ni peace opportunist, kwa sababu panapokuwa na mgogoro ndipo unapopata nafasi ya kwenda ku intervene, kuongea pale, au peacekeepers, walinzi wa amani. Unakuta anakwenda kulinda amani, anaingiza fedha za kigeni, anapata experience, lakini kuna hatari ya kifo vile vile. Kuna shirika kama UN, hawa wao wanajipambanua kwamba ni peacemakers, watafuta amani, lakini kuna ambao wanafaidika na migogoro hii. Lakini wapo wale ambao wanafaidika moja kwa moja. Wao mgogoro kuwepo ni pesa. Maanake haya ni makampuni ya silaha. Wao wangependa mgogoro uendelee kuwa mkubwa waweze kuuza silaha. Haya ni makundi ya watu madawa ya kulevya. Wao wanatumia mgogoro huu kwa sababu serikali inakuwa busy kwenye mgogoro, maanake kwenye mipaka kule mambo yanaweza yakapita bila kugunduliwa. Watu wanaotakatisha fedha tunaita ladies of poverty, makampuni makubwa haya yenyewe yanafaidika na mgogoro zaidi kuliko ambavyo wengine wanaweza kupata shida. Kwa hiyo ni rahisi sana nchi ambazo zinazalisha silaha kutumia maeneo hayo, au nchi za jirani ambazo kama ambavyo nimekuelezea, sababu hili muasi anaweza kuteka eneo. Anapoteka eneo manake nchi nyingine ambayo ni adui kwa serikali ile ya nchi husika anaweza kutumia lile eneo kuweza kumprovidea huyu mtu kwa kumpa silaha au kumpatia fedha, kwa sababu wanaopigana si kwamba wanajitolea pale, wanapigana, lakini unaweza kukuta kuna mercenaries, kuna hawa tunaita mamluki, askari wa kukodi, wao wanalipwa kutokana na vita kwa siku na ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo wanapata wapi hizi pesa? Kuna hawa third parties, hawa watu wa tabaka la tatu ambao si serikali si waasi, lakini wanachukua upande kwenye mgogoro ule ili kuweza kuufuel. Wanaweza kuufuel, maana kuna mengi wanayapata, kudhoofisha uchumi wa nchi husika, kwa sababu Ethiopia shirika lake la ndege ni kubwa sana hapa Afrika. Sasa litakaposhindwa, labda kuna mashirika mengine ya nchi nyingine yanaweza kuibukia, kwa hiyo kuchukua nafasi.
Kuchukua nafasi hiyo.
Kwa hiyo kwenye mgogoro kuna watu ambao wanakuwa na interest wengi sana ili kuweza kufuel.
Vipi kuhusiana na Umoja wa Afrika wenyewe? Mimi binafsi sijasikia kauli yao kwa siku za karibuni kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kule Ethiopia, ili hali kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Unafikiri kwamba Umoja wa Afrika sasa unapaswa kufanya nini ili kuinusuru Ethiopia kuingia katika machafuko makubwa zaidi?
Na hii imekuwa ni moja ya kasumba ya huu Umoja wa Afrika. Unajitahidi sana, lakini kuna baadhi ya mambo umekuwa unakuwa nyuma, unaachia labda Umoja wa Mataifa ndio utoe tamko. Sasa mgogoro huu una muda mrefu na Umoja wa Afrika ulijaribu kufanya intervention zake hapo awali katika maana ya kwenye vikao kuweza kujadili swala kama hili, lakini kwa sababu waziri mkuu aliweza kuaminisha dunia kwamba ameweza kumanage au kucontrol mgogoro huo, manake Umoja wa Afrika kazi yake ni kukaa kimya kama ni tatizo la ndani na serikali inaonyesha kukabiliana nalo. Lakini kuna haja na Umoja wa Afrika wenyewe kuangalia kuto kuchagua nchi gani ya kuweza kuitolea tamko, kwa sababu hii migogoro ikitokea kwenye hivi nchi vidogo vidogo au nchi dhaifu, haraka haraka unakuta hizi jumuiya zetu za ndani zinatoa tamko kwa sababu ndio eneo pekee wanaloliweza. Lakini kwa sababu ni kwa nchi kama Ethiopia yenyewe ina nguvu ya kiuchumi na nguvu ya kijeshi, ina idadi kubwa ya watu, ina eneo kubwa la mraba, manake wameiachia Umoja wa Mataifa peke yake kuweza kutoa kauli yake. Lakini ni mgogoro wetu, ni mgogoro wa Kiafrika zaidi, na kadiri ambavyo tunapiga kelele kwamba African solution to African problems au suluhu ya Kiafrika kwa matatizo ya Kiafrika, kuna haja ya jumuiya hizo ambazo Ethiopia ipo, ikiwemo huu Umoja wa Afrika, nao kutoa tamko lao, na kwa sababu bado haijaonyesha kwamba waasi wameweza kufanikiwa. Nadhani labda wana observe kwanza, kwa sababu pia kuna hatari ya kutoa tamko mapema kabla ya situation ya kuwa mbaya zaidi. Lazima uobserve pia mgogoro unaendeleaje, na je, waasi dhamira yao iko wapi na serikali dhamira yao iko wapi, na intervention ifanyike muda gani? Hilo pia ni la msingi.
Shukrani sana Godwin Gonde. Haya, nilikuwa niko naye hapa studioni Godwin Gonde, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia hapa nchini, na tulikuwa tukiendelea kuangazia mgogoro wa Ethiopia, hali ya mambo namna ilivyo kule na nini ambacho pengine kinapaswa kufanyika ili kuinusuru nchi hiyo kuingia katika machafuko makubwa kabisa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Jina langu ni Moses Mohamed, hii ni Chekeche na tumekamilisha hivyo hii leo. Tukutane tena panapo majaliwa weekend ijayo.